Sheria inayowazuia wachuuzi kupakia mazao ya karoti na viazi kwenye magunia yasiyozidi kilo 50 imeanza kutekelezwa. Huku wakulima wanapopiga makofi kwa kusherehekea, wachuuzi hawa wamezua minong'ono. Wachuuzi wa eneo la Meru wakiandamana kulalamikia kanuni za kupakia mazao ya viazi katika magunia ya vipimo visivyozidi kilo 50. Wachuuzi hawa baadaye waliwasilisha kesi mahakamani kupinga utekelezwaji wa sheria hiyo. Kesi hiyo walishinda. Upakiaji wa viazi na karoti na mazao mengine yamekuwa hivi kwa miaka na mikaka. Sheria iliyowahitaji wachuuzi kupakia mazao haya katika magunia madogo ilipitishwa na shirika la Umoja wa Mataifa kuhusu kilimo, yani FAO, kama njia ya kuwainua wakulima kiuchumi. Hapa jijini Nairobi, wachuuzi pia wanalalamika.
Kwa mkulima, wewe ukiwa mfanyabiashara, nyinyi muelewane na mkulima. Akikubali mfungie ile hapa tena utakuja uza hata kama ni 6,000 ama 6,500. Akifunga hii, mkikubaliana utakuja hapo uza 3,000 au 2,800 au 2,000 kulingana na soko venye iko.
Kwa mujibu wa wachuuzi hawa, hali mbaya ya uchumi pamoja na miundo msingi duni hufanya mazao yao kuozea njiani na kuwapa hasara. Ndiposa kupakia katika magunia haya wapunguzia hasara, kwani mabaki ya mazao haya ambayo hayajaoza ndiyo huwa tegemeo lao.
Mtu anaenda sokoni, ile gunia unapata ya 50 ndio unaweka viazi. No standard bag. Ile gunia tu nafasi imeandikwa nini? 50. Na gunia ya 50 ya chumvi ni ndogo kuliko 50 ya unga. Maana unga ni mwepesi kuliko nini? Kuliko chumvi. Kwa hivyo unapata gunia ile inaandikwa 50 ndio unashonea nini? Viazi.
Wanadai kuwa sheria hii imesababisha viazi vingi kuuzwa nchi jirani ya Tanzania ambako hakuna sheria kama hizo.
Raundi vile walikuwa wanaleta viazi sokoni hapa, viazi mingi imekimbilia wapi? Tarakea. Magari inaenda Tarakea. Hata soko yetu imepungua nini? Viazi.
Huku mazao yanapooza yakipelekwa sokoni, hali ni tofauti katika maeneo kame kama Turkana. Njaa imetangazwa huku idadi kubwa ya wakazi wakikumbwa na tishio. Aliyeloa maji hatishwi na mvua. Kwa wenyeji wa maeneo haya, hili si jambo geni, kwani njaa ni wimbo waliouzoea. Alex Kiarie, QTV.